Wiki moja baada ya watu 10 kupoteza maisha yao katika makabiliano baina ya jamii za Waborana na Wameru zinazoishi katika mpaka wa kaunti za Isiolo na Meru, suluhu halijapatikana.
Watu wa amani, tunapendana na kusukumana.
Watu watano kati ya saba waliouawa katika makabiliano hayo walizikwa katika kaunti ndogo ya Igembe Kaskazini, huku viongozi waliohudhuria mazishi hayo wakiitaka serikali kuweka alama mpakani kumaliza mzozo huo, wakidai juhudi za polisi hazijafua dafu.
Kwa sababu timu imetoka province kufuata hao ng'ombe na wamekaa wiki moja. Ni ng'ombe wangapi ambao wamerudishwa kwetu? Ni wangapi wamerudishwa? Kuna hata moja? Alafu wale watu ambao waliua watu wetu na wakadhulumu wanawake wetu, ni wangapi wamekamatwa? Kuna hata moja?
Madai kuhusu vyanzo vya makabiliano mpakani yaliendelea kutamkwa.
We know the political game that the leaders of the Borana community are playing, because they have also written in their books, including their governor. The governor has written a thesis for his master's degree, saying that the Meru people are sitting on their land as a result of what they call historical injustice.
Maafisa wa usalama wamekiri kuwa utulivu haujarejea eneo hilo na mashambulizi yameendelea siku za hivi majuzi.
Juzi walijaribu kuchukua ng'ombe 65, lakini kwa uzuri askari wetu walikuwa area hiyo, wakazuia, lakini waliua mtu. Kwa saa hii askari wetu wako huko chini na ni wengi, ninasikia, lakini siwezi kuconfirm kwamba kuna zile ambazo zimeweza kuenda wakati huu. Kwa hivyo ni kusema kwamba ile vita tuko naye si kidogo na ni kubwa.
Aidha, naibu huyu wa kamishna wa kaunti ndogo ya Igembe Kaskazini anasema kuwa ana imani kuwa mzozo unaweza kusuluhishwa ikiwa viongozi wa kaunti hizo mbili watashirikiana. Waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery alikutana na viongozi wa eneo hilo mwishoni mwa wiki na kuahidi kuwa mpaka unaodaiwa kuzozaniwa utaratibiwa. Aidha, alitoa makataa kwa wale wanaomiliki silaha kinyume cha sheria kuzisalimisha ili kuzuia uhasama unaoendelea. Chris Oyer, QTV.
Mayengo inyambene ndogo.